Na andiko kuu ilikuwa Mathayo 7:21,
The people who remained.
watu waliobaki.
Let me just recap from there as we continue.
Itatoka hapo, tunaweza anza tunapoendelea.
Tutarejelea hapo kidogo alafu tunaendelea.
Tutarejelea hapo kidogo kisha tutaendelea,
Because it is a continuation of the teaching we had on Sunday.
kwa sababu ni maendelezi ya mafundisho ambayo tulipata pale Jumapili.
But I want us to underscore something here.
Bali ningependa tuweze kuzungumzia jambo fulani hapa.
Matthew chapter 7 verse 21.
Mathayo 7:21.
Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father who is in heaven.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingie katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Many will say to me
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana,
on that day, Lord, Lord, did we not prophesy in your name?
hatukutoa unabii kwa jina lako?
Then you realize our Lord and blessed Savior
Kisha unagundua Bwana wetu Yesu Kristo aliyembarikiwa
was not addressing the heathen.
hakuwa anazungumza na wale makafiri.
He was not talking to the drunkards in the street.
Hakuwa ananena na wale walevi kwenye mitaa.
He was not addressing the atheists.
Hakuwa anazungumza na makafiri.
Matthew chapter 7 verse 22,
Mathayo mlango wa 7:22
it paints us a clear picture
inatoa taswira iliyo hasa
that these are people in the church
ya kwamba hawa ni watu waliomo kanisani, walio na huduma,
with ministries. They are doing ministry.
wanatekeleza huduma,
They are in a department and they are serving powerfully.
wako katika idara nao wanahudumu kwa ukuu.
And that's why you hear them say,
Na ndiposa unawasikiza wakisema, unaona ule mshtuko, kwa maana wameshtuka,
you see the shock. Because they are shocked. How can I remain here?
ninawezaje kubaki hapa?
And I was the elder in the church.
Nami ndiye nilikuwa mzee kanisani, nilikuwa mkalimani.
I was a translator. How?
Vipi Bwana?
Lord, as though they are reminding him.
Kana kwamba wanamkumbusha.
You know, you'd think Jesus had forgotten
Unaweza dhani kwamba eti Yesu alisahau ya kwamba walikuwa na hudumu.
that they were serving. So you see, as though they are reminding,
Basi unaona wanamkumbusha kwamba Bwana,
Lord, I prophesied in your name.
nilitoa unabii katika jina lako, nilienda uinjilisti.
I went for evangelism. Lord, Lord.
Bwana Bwana, walikuwa wanamkumbusha.
They were reminding him. How can you remind the Lord who knows everything?
Unawezaje kumkumbusha Bwana anayejua kila kitu?
Then the word of God says,
Kisha neno la Bwana linasema,
verse 22, for many will say to me on that day, Lord, Lord, did we not prophesy in your name, and in your name drive out demons, and in your name perform many miracles?
wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo wachafu na kufanya miujiza mingi?
Then I will tell them plainly,
Ndipo nitakapowaambia wazi,
I never knew you, away from me, you evil doers.
sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu.
This word here struck me
Hili neno hapa lilinigonga,
because the Lord is now addressing those people who have not obeyed his word,
kwa maana Bwana sasa anazungumza na watu ambao hawajatii neno lake, ila hali wamo kanisani.
yet they are in the church. He is calling them evildoers.
Anawaita watenda maovu.
Evildoers.
Anawaita watenda maovu.
They were in charge of departments.
Walikuwa wamesimamia idara, wanafanya mambo kanisani,
They are doing things in the church. But when the Lord looks at them here,
lakini Bwana anapowatazama mahali hapa
he sees evildoers.
anaona watenda maovu.
Why?
Kwa nini?
Because they lacked one thing:
Kwa sababu walikosa jambo moja, utiifu.
obedience. And so we are going to talk about obedience.
Na hivyo basi tuenda kuzungumzia utiifu,
So that as we talk of the Lord, Lord Church,
ili kwamba tunapozungumzia kanisa la Bwana Bwana tuweze kujua
we get to know what are these that you're supposed to do
Je, ni mambo gani haya tunayostahili kuyafanya
for you not to be the Lord, Lord Church?
ili kwamba usiwe ukawa kanisa la Bwana Bwana?
Our topic today is obedience.
Mada yetu leo ni utiifu.
Revelation chapter 3 verse 10
Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 10 ndio andiko letu la urejeleo.
is our reference scripture. The Lord Jesus Christ still,
Bwana Yesu Kristo bado
he is addressing the church.
anazungumza na kanisa.
These are the 7 letters he wrote to the 7 churches.
Hizi ni barua 7 aliandikia makanisa 7,
And this particular one, he wrote to the church in Philadelphia.
na hii hasa aliliandikia kanisa la Philadelphia.
This is a model church that enters heaven.
Hili ni kanisa la mfano ambalo linaingia mbinguni, mfano wa kanisa la mfano
A model church that the Lord is now promising them eternity.
ambayo Bwana sasa anawaahidi umilele.
It is in the book of Revelation chapter 3
Iko kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 7.
from verse 7. Let me read from verse 7 so that you get the concept.
Wacha nisome kuanzia mstari wa 7 ndipo uweze kupata mada yake.
The word of God says, to the angel of the church in Philadelphia write,
Neno la Bwana linasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika,
these are the words of him who is holy and true,
haya ndiyo maneno yake yeye aliye mtakatifu na wa kweli,
who holds the key of David.
yeye aliye na ufunguo wa Daudi.
What he has opened, no one can shut, and what he has shut, no one can open.
Anachokifungua hakuna awezaye kukifunga, wala anachokifunga hakuna awezaye kukifungua.
Now you get the introduction. The Messiah is introducing himself to this church.
Hivyo basi unapata utangulizi ambapo Bwana anajitanguliza kwa kanisa hili.
He says, these are the words of him who is holy.
Anasema, haya ni maneno yake yeye aliye mtakatifu.
Lord is holy and true,
Bwana ni wa kweli na mtakatifu,
who holds the keys of David.
yeye ashikaye ufunguo wa Daudi.
What he opens, nobody can shut.
Anachokifungua hakuna awezaye kukifunga, wala anachokifunga hakuna awezaye kukifungua.
And what he shuts, no one can open. He is introducing his superiority to this church.
Anatanguliza ukuu katika kanisa hili.
The church should know how superior Jesus is.
Kanisa la stahili kujua jinsi alivyo mkuu na waweza wote Yesu.
Once you understand that your God is holy
Mara tu unapoelewa kwamba Mungu wako ni mtakatifu naye ni mkuu zaidi,
and he is superior, then you will worship him in that manner.
basi utamwabudu katika mtindo huo huo.
The way the church carries out herself
Jinsi kanisa linavyojiendeleza
is like they don't know the God they worship.
ni kana kwamba hawamjui Mungu wao wanaomtumikia.
They worship him as though you can still sengenya here and still you serve the holy God.
Wanamwabudu kana kwamba bado unaweza sengenya hapa, lakini uendelee tu kumwabudu huyo Mungu mtakatifu.
And they are even leaders.
Hata ni viongozi,
And because they have never known the God they worship,
na kwa sababu hawajawahi kumjua Mungu ambaye wanamwabudu katika sehemu zao za uongozi, bado wako katika migawanyiko, wangali bado katika vita,
in their position, they are still in divisions, they are still in fightings, and claim to be worshiping God.
na wanadai kwamba bado wanamwabudu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
I hope you're understanding me.
Nadhani unanipata.
From the book of Matthew chapter 7 verse 22,
Kwenye kitabu cha Mathayo 7:22
we learned that there are people in positions in the church.
tumejifunza kwamba ni watu walio katika idara kanisani wanahudumu,
They are serving. But when the Lord looks at them from heaven,
lakini Bwana anapowatazama toka juu mbinguni,
he is seeing evildoers.
yeye anaona watenda maovu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He is not seeing a servant.
Yeye haoni watumishi,
He is seeing an evildoer.
anaona mtenda maovu.
If he is a worshiper who has not understood that God is worshiping,
Iwapo ni mwanaibada ambaye bado hajaelewa Mungu anayemwabudu, ya kwamba Mungu ni mtakatifu,
that God is holy, he will come and lead people here in worship
atakuja aongoze watu hapa katika ibada hadi watu waguzwe.
until people are touched. But immediately after that, when he is worshiping, his Eyes are being thrown here and there.
Lakini punde tu baada ya hapo, anapoabudu Macho yake yanarushwa hapa na kule.
Which girl can I sleep with?
Je, ni mwanamke mgani anaweza lala naye hapa?
And yet he's leading a worship telling us how holy God is.
Ila hali anaongoza ibada akituambia jinsi Mungu alivyo mtakatifu.
Matthew chapter 7 verse 22.
Mathayo 7:22.
They will say, we prophesied in your name.
Watasema tulitabiri kwa jina lako, lakini Bwana anasema ondokeni kwangu
But the Lord says, away from me, you evil doers.
ninyi watenda maovu.
Today we want to interrogate ourselves
Leo ningependa tuweze kujichunguza
and check in your salvation.
na uangalie katika wokovu wako.
Look at the eye of the Lord looking at your heart when you are serving as a servant in the house.
Tazama jicho la Bwana likiangalia moyo wako unapohudumu kama mtumishi katika nyumba.
The eyes of the Lord are watching.
Macho ya Bwana yanatazama.
There are people who are called evildoers,
Kuna watu ambao wanaitwa watenda maovu
and there are those who are servants in the house.
na kuna watu ambao ni watumishi katika nyumba.
When we are here, one would think we are the same.
Tukiwa hapa mtu anaweza dhani kwamba tunafanana,
But the church is divided into two.
lakini kanisa limegawanyishwa mara mbili.
The first group, they are true servants.
Kikundi cha kwanza ni watumishi halisi wa kweli, wanamtumikia Mungu
They are serving God as the Philadelphian church, understanding that this God is holy
kama kanisa la Kifiladelfia, wakielewa kwamba Mungu huyu ni mtakatifu na wa kweli, ni mtakatifu na wa kweli.
and true. He is holy and true. And so with that one in their mind, they can never touch sin.
Na hivyo basi, kwa hiyo kwa akili zao hawawezi kugusa dhambi,
Whether they lose everything,
hata wakipoteza kila kitu.
they would rather lose but not disappoint the Lord.
Afadhali wakose, lakini wasimwangushe Bwana.
And there's this other team who are really serving
Na kuna kikundi hiki kingine ambao wanatumika kweli kwa kweli, wanatumika sana,
very much. They don't even have time for themselves.
hata hawana muda wa kujishughulikia wenyewe,
But their motive is wrong.
lakini nia ni mbaya, nia zao ni mbaya.
Their motive is wrong. They are still servants, but the Bible describes them as evildoers.
Wangali bado ni watumishi, lakini Biblia inawaelezea kama watenda maovu.
Where are you as a person?
Je, uko pande gani kama mtu?
Where do you belong
Je, wewe ni wa pande gani katika vikundi hivi viwili?
in these two groups? The Philadelphian church, in verse 8, you hear the Lord says, Revelation chapter 3 verse 8,
Kanisa la Kifiladelfia mstari wa 8, unasikia Bwana anasema, Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 8,
I know your deeds.
na yajua matendo yako, tazama
See, I have placed before you an open door that no one can shut.
nimeweka mbele zako mlango uliofunguliwa, wala hakuna awezaye kuufunga.
The Lord is not saying, I know your faith.
Bwana hasemi naijua imani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
He is not saying, I know your tithe.
Hasemi najua fungu lako la 10.
He is not saying, I know your faith.
Hasemi najua imani yako.
He says, I know your deeds.
Anasema nayajua matendo yako, mambo unayoyatenda.
The things you do. The Lord, kumbe, he is writing them.
Bwana kumbe anayanakili chini
The things you plan when you sit down with people.
mambo unayoyapanga unapoketi chini.
You know, at times you take some fellow sisters here and there.
Wakati mwingine unachukua wadada fulani hapa na pale,
And then you start planning in the church how we will visit sister so-and-so.
na kisha unaanza kupanga kanisani, tutakavyomtembelea dada fulani wa fulani,
How we will go and visit the sick.
tutakavyoenda kuwatembelea wagonjwa.
I always see such teams in our midst.
Kila mara huwa wanaona vikundi vya aina hiyo miongoni mwetu, wanaitana mmoja kwa mwingine
They call on one another. And they say, no, they are healed people in the church.
na wanasema hapana, kuna watu ambao waliponywa katika nyumba ya Bwana.
They are never given a microphone.
Katu kamwe hawapewi vipaza sauti.
You will never see them with a microphone.
Hautawahi kuwaona na vipaza sauti.
Silently there.
Wako pale chini kwa chini, wanaitana mmoja kwa mwingine.
They pull one another. We are aware we have the healed people in the church.
Tunajua ya kwamba tuko na wale ambao wameponywa katika kanisa.
The Lord has helped us.
Bwana ametusaidia.
Huruma, we have a healed person.
Huruma, tuko na mtu ambaye ameponywa.
On Wednesday evening,
Siku ya Jumatano jioni,
let Us meet pale Metameta.
Tukutane pale Metameta.
We go and bless them with a packet of unga.
Twende tuwabariki na packet ya unga.
I know your deeds.
Ninajua matendo yako.
Kumbe the Lord is watching and he is seeing these people in the church.
Kumbe Bwana anatazama, naye anawaona watu hawa kanisani.
By the way, you will never see them.
Hautawahi kuwaona,
You will never even know that they matter.
hata hautawahi jua kwamba wanajalisha,
But they silently serve the Lord.
lakini wanamtumikia Bwana chini kwa chini.
The Lord is saying, I've opened a door.
Bwana anasema, nimefungua mlango, hakuna awezaye kuufunga.
Nobody can shut it. Hallelujah. I expected a vigelegele.
Haleluya. Nilitarajia vigelegele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because once the Lord has opened for you that door,
Kwa maana mara tu Bwana amekufungulia lango hilo, hakuna awezaye kuufunga.
nobody can shut it. That is the door of evangelism.
Hiyo ni lango la uinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Nobody can stop you.
Hakuna mtu ambaye anaweza kukukomesha.
It is only here that we can always not give you a microphone.
Ni hapa tu ambapo huenda tusikupe kipaza sauti.
Wewe uliokoka juzi bwana, kaa chini.
Uliokoka juzi bwana, weka chini.
Wewe ujue tulianzia wokovu wapi?
Umejua tulianzia wokovu wapi?
Kaa mpole.
Kuwa tulia, tulia.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
But when you enter Forward Travelers, watakunyamazisha.
Lakini ukiingia Forward Travelers watakunyamazisha.
Si unaomba tu dakika 5.
Si unaomba tu dakika 5.
Hallelujah. And then you read the Bible.
Hallelujah. Kisha unasoma Biblia.
And you tell the people the Messiah is coming.
Na unaambia watu kwamba Masihi waja.
Nobody can shut that door.
Hakuna anayeweza kufunga mlango huo.
Hallelujah.
Hakuna.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nobody can shut the door of evangelism.
Hakuna awezaye kufunga mlango wa uinjilisti.
When I go to buy vegetables down there,
Nikienda kununua mboga pale chini ambapo wanawake wanauza mboga,
where women are selling vegetables, and then he tells me tano kumi, and this one is 2 shillings.
kisha ananiambia 5 10 hii. Hii ni shilingi 2.
As he is still cutting for me the vegetables, I start by praising her.
Anaponikatia hiyo mboga bado naanza na kumsifu.
Ai mami, wewe unajua kukata mboga.
Hey, mami unajua kukata mboga.
Wewe tu ndio ninapenda.
Wewe tu ndio ninapenda.
Na unajua Messiah anakuja.
Na unajua Masihi anakuja.
Have I not preached?
Je, sijahubiri?
Si nimefikia yeye?
Si nimefikia yeye?
Si atasikia injili?
Si atasikia injili?
Hapo bado umekaziwa.
Hapo bado umekaziwa.
Hii church inakazia watu wa wahubiri.
Hii kanisa inakazia watu hawahubiri.
The door is open for an evangelist.
Lango liko wazi kwa ajili ya mwinjilisti.
When you go to your garage, doing the panel building, speak to that boss.
Unapoenda kwenye gereji lako ukifanya panel beating, zungumza na huyo boss.
Amekuletea Mercedes and you are doing it perfectly.
Amekuletea Mercedes na unaifanya vyema kabisa.
Introduce him to the Messiah.
Mtangulize kwa Masihi.
That is the door opened here.
Hiyo ndio mlango ambao umefunguliwa hapa.
That the Messiah said to this church in Philadelphia,
Na Masihi anasema kwa kanisa hili la Philadelphia,
what the door, okay, verse 8, I know your deeds.
nayajua matendo yako.
See, I have placed before you an open door
Tazama, nimeweka mbele yako mlango uliofunguliwa,
that you, that no one can shut.
wala hakuna awezaye kuufunga.
Listen to this. I know that you have little strength,
Sikiza hii. Ninajua kwamba una nguvu kidogo,
yet you have kept my word.
lakini umelishika neno langu,
You have obeyed my word.
wala hukulikana jina langu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Mbona mnaniacha peke yangu? Are you not getting the gist?
Je, haupati hiyo uchochezi?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord is saying, the reason why he's valuing this church so much,
Bwana anasema sababu ya kwamba analidhamini kanisa hili sana.
they have little strength.
Wako na nguvu kidogo,
They don't have a car.
hawana gari,
They don't have some shoes.
hawana viatu,
Maybe you don't have a good suit.
hata hawana suti nzuri.
Mnajua suti ya huduma na kiatu ya?
Unajua suti ya huduma na kiatu yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But in their weakness, they have obeyed the Lord.
Lakini katika nguvu yao kidogo wamemtii Bwana.
And the Lord is even saying, I know you have little strength.
Na Bwana hata anasema, ninajua mko na nguvu kidogo.
I realize, kumbe si lazima you have the big cars.
Niligundua kumbe si lazima uwe na magari makubwa.
Rinari.
Rinari,
You know the speakers inaitwa Rinari. Nasikiaga tu akisema, I don't know whether it's Rinari or Linori. Huwa nasikiaga tu technician akisema weka hiyo Rinari. Unasikia line array, na mimi naisagaga Rinari. Line array.
line array.
You don't need to get all those
Hauhitaji kupata hayo yote
for you to take the gospel out.
ili kwamba upeleke injili nje.
I know you have little strength.
Ninajua uko na nguvu kidogo.
I know you don't have a microphone.
Najua hauna kipaza sauti.
I know your speaker hata hairushi mbali.
Najua hata spika yako hairushi mbali.
But you are so obedient.
Lakini wewe ni mtiifu sana.
You obey the Lord.
Unamtii Bwana.
We are talking about obedience.
Tutazungumza kuhusu utiifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we learned there are two churches in this church.
Kwa maana tulijifunza kuna makanisa mawili katika hili kanisa.
The wicked church that the Lord calls it an evildoer.
Kanisa ovu ambalo Bwana analiita mtenda maovu.
The church at the door that will be crying, Lord, Lord, we did A, B, C, D.
Kanisa kwenye lango ambalo itakuwa inalia Bwana Bwana, tulifanya ABCD.
But the Messiah says, away from me, you evildoers.
Lakini Bwana Masihi anasema ondokeni kwangu nyinyi watenda maovu.
But there is this church that the Lord is exalting so much.
Lakini pia kuna hili kanisa ambalo Bwana analikweza sana sana.
He says, I know your deeds.
Anasema ninayajua matendo yenu,
I know that you have little strength, yet you have obeyed my commands.
najua kwamba mko na nguvu kidogo, lakini mumeyatii sheria yangu.
It therefore tells me obedience becomes key.
Hiyo basi inaniambia utiifu inakuwa nyeti.
You can run out here and there doing things,
Unaweza kimbia hapa na pale ukifanya mambo, ukipigania nafasi ya uongozi, unapata kila kitu, unapata rasilimali yote.
fighting for positions. You get everything. You get all the resources. But without this basic thing called obedience,
Lakini pasipo na hili jambo la msingi linaloitwa utiifu,
then you are all that you're doing is vanity of vanities.
basi yale yote ambayo unayatenda ni ubatili wa ubatili.
Hallelujah.
Haleluya.
Since you have kept my command
Kwa maana mmeishika sheria yangu,
to do what? To endure patiently.
kuvumilia kwa saburi.
Hallelujah.
Haleluya.
It means, therefore, in this service there is no comfort.
Inamaanisha hivyo basi, katika utumishi huu hakuna ustaarabu, hakuna nywee.
There is no nywe. At a particular time you will be rebuked.
Kwa wakati mmoja utakemewa,
At a particular time people will talk against you.
kwa wakati mmoja watu watazungumza dhidi yako,
But because you have obeyed the commands,
lakini kwa sababu umeyatii amri,
you will patiently endure.
hakika utavumilia kwa saburi, kwa saburi.
Kwa saburi. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I know you have little strength, yet you have kept my word and have not denied my name.
Ninajua mko na nguvu kidogo, lakini umelishika neno langu, wala hukulikana jina langu.
Then this one tells me that these people, they will never deny the name of the Lord.
Basi hili neno linaniambia ya kwamba watu hawa katukamwe hawatawahi kulikana jina la Bwana.
The church that enters vis-a-vis the church that is at the door.
Kanisa linaloingia ukilinganisha na kanisa ambalo liko pale langoni, kanisa linaloingia,
The church that enters, these are the ones who have kept the commands of the Lord
hawa ni wale ambao wameitii sheria ya Mungu,
and have never denied the Lord.
wala hawajalikana jina la Bwana, hawajawailikana jina lake.
They have never denied his name. Whether they go through a lot, they will still stand.
Hata wakipitia mengi, bado watabaki wakiwa wamesimama.
Whether they are persecuted, they will remain standing.
Hata wakiteswa, watabaki wakiwa wamesimama wima.
Whether they are abused, they will still stand.
Hata wakitusiwa, watabaki wakiwa wamesimama.
But this type of church that remains at the door,
Lakini aina hii ya kanisa ambayo linasalia pale mlangoni, hiyo basi inaniambia
it therefore tells me they will always deny the Lord.
kila mara watamkana Bwana.
If Mama Lumala can come and abuse them,
Kama Mama Lumala anaweza kuja na watusi, atusi hilo kanisa,
abuse that church, they will deny the Messiah because Mama Lumala amenitukana.
watamkana Masihi, maana Mama Lumala amemtukana.
Excuse me.
Hebu niwie radhi,
How cheap is your salvation?
wokovu wako kwani hauna gharama kiasi gani?
Excuse me.
Niwie radhi.
Can't you value your salvation?
Je, hauwezi dhamini wokovu wako?
At if somebody comes, you even don't know whether he's mentally okay.
Ya kwamba mtu anapokuja hata hujui kama akili zake ziko sawa, kwa maana tunakutana tu hapa, si ndio?
Because we just meet here. Sindio? We just meet here.
Tunakutana tu hapa,
And then somebody hurls abuse on you.
na kisha mtu anakurushia matusi,
Wherever, maybe he's right or wrong.
pengine ako sawa ama ako hata hayuko sawa.
Can that one cause you to sit back at home? You're not coming to church.
Je, hiyo inaweza kusababisha uketi nyumbani usije kanisani?
Excuse me.
Niwie radhi.
Why are you denying the name of Christ?
Mbona unalikana jina la Kristo?
Why?
Kwa nini?
The people Who entered the Philadelphian church, they did not deny the name of Christ.
Watu walioingia kanisa la Kifiladelfia hawakulikana jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
They did not deny the name of Christ.
Hawakulikana jina la Bwana.
Verse 10.
Mstari wa 10.
Since you have kept my command to endure patiently,
Kwa maana umeshika amri yangu ya kuvumilia katika saburi,
I will also keep you from the hour of trial
nitakulinda katika saa ya kujaribiwa inayokuja.
that is coming. Precious people.
Watu wabarikiwa.
That's why this is the church that enters.
Hii ndio maana hili ndio kanisa linaloingia,
Because they have kept the command of God.
kwa maana wamelitii sheria, amri ya Mungu.
What is this command that we are talking again and again, this command?
Sheria hii ama amri hii ambayo tunazungumzia mara na mara nyingine ni nini?
1 Peter chapter 1,
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 16.
verse 16. We are still going back to Revelation.
Tarudi bado kwa Ufunuo,
But I wanted us to understand what is this
bali ningependa tuweze kuelewa kwamba hili ni nini
that the Lord is saying, you have kept my command, you have kept my command.
ambalo Bwana anasema mmelihifadhi sheria yangu.
The Bible says in the book of 1 Peter chapter 1,
Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza,
let me start from verse 13 so that you get the concept.
wacha nianze kuanzia mstari wa 13 ili kwamba tukaweze kupata huo muktadha.
Therefore, with minds that are alert and fully sober, set your hope on the grace to be brought to you when Jesus Christ is revealed at his coming.
Kwa hiyo tayarisheni nia zenu kwa kazi, muwe na kiasi, mkitumainia kikamilifu ile neema mtakayopewa Yesu Kristo atakapodhihirishwa.
Right there, you get the mission of this ministry.
Papo hapo unapata malengo ya huduma hii.
Si ni kweli?
Si ni kweli?
The mission of this ministry prepare the way the Messiah is coming.
Misheni ya huduma hii, tayarisheni njia Masihi yuwaja.
And now he's telling us here, with minds that are alert
Na sasa anatuambia hapa, tukiwa na nia iliyo safi na iliyo na kiasi,
and fully sober, set your hope on the grace to be brought to us
tumainieni kikamilifu ile neema tutakayopewa
when Jesus Christ is revealed at his coming.
Yesu Kristo atakapodhihirishwa katika kuja kwake.
That your mind should be sober.
Ya kwamba akili zenu zinastahili kuwa na kiasi.
Don't be drunk whatsoever of anything.
Msiwe walevi na ulevi wa aina yoyote ile, wa chochote kile.
Don't be drunk of the veil.
Msilewe
You know, at times these things can make you drunk.
na vyeo, msilewe na vyeo. Unajua mambo haya yanaweza kusababisha uwe mlevi.
Nani ameinuliwa?
Nani ameinuliwa?
Nani, mimi najua tu nani next ndio atainuliwa.
Mi najua tuna nini.
So you are just drunk kwa vyeo and you have forgotten of this hope.
Umelewa tu na vyeo na ukasahau kuhusu tumaini hili.
There is a hope here that the Messiah is coming.
Kuna tumaini hapa ya kwamba Masihi yuaja, na misheni yetu, kila kitu tunachofanya
And our mission, everything that we are doing, should revolve around preparing
inastahili kuzungukia kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Masihi.
for the coming of the Messiah. Verse 14, this word is so sweet.
Mstari wa 14. Hii inapendeza sana.
As obedient children,
Kama watoto watiifu,
we are talking about obedience.
tunazungumza kuhusu utiifu.
Verse 14, as obedient children,
Mstari wa 14, kama watoto watiifu,
do not conform to the evil desires you had when you lived in ignorance.
msifuate tamaa zenu mbaya wakati mlipoishi katika wakati wa ujinga.
Listen to that.
Sikiza hii.
As obedient children, do not conform to the evil desires you had when you lived in ignorance.
Kama watoto watiifu, msifuate tamaa zenu mbaya wakati mlipoishi kwa ujinga,
But just as he who called you is holy,
bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
so be holy in all,
nanyi pia iweni watakatifu kwa yote,
not some.
sio kwa mengine,
Not on Sunday alone.
sio kwa siku ya Jumapili peke yake.
Just put a line there.
Weka tu mstari hapo.
There is one who has called you.
Kuna mtu ambaye amekuita, ambaye ni Kristo Yesu.
That is Jesus Christ. And is now saying, as an obedient child, just as he who called you is holy,
Na sasa anasema kama mtoto mtiifu, kama vile aliyekuita ni mtakatifu,
so be holy in all that you do.
basi nanyi pia iweni watakatifu kwa yote mnayotenda.
For it is written, be holy because I am holy.
Kwa maana imeandikwa, iweni watakatifu Kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
I want to ask you, you have come to the church very early.
Ningependa kuwauliza, umekuja kanisani mapema ya kutosha?
Clap to the Lord for your own self.
Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yako mwenyewe.
That's so powerful.
Hiyo ni yenye nguvu sana.
But let me ask you, what you are doing in the church, the plans you have, are they drawing you close to the holiness of Christ?
Lakini wacha niwaulize, kila ambacho unafanya kanisani, mipango ulionayo, je, inakuvuta karibu na utakatifu wa Kristo?
The circle you have,
Mviringo ulionao,
marafiki wanaokuzingira,
marafiki wanaokuzingira,
are they drawing you close to this holiness?
je, wanakuvuta karibu na utakatifu huu?
I gave an example of some people in our midst here.
Nilipeana mfano wa watu wengine katika miongoni mwetu hapa.
They always call one to another.
Kila mara wanaitana mmoja kwa mwingine,
And one day you realize they have visited all the sick in our midst.
na kisha siku moja unagundua kwamba wametembelea wote walio wagonjwa miongoni mwetu, na hiyo ndio, hao ndio marafiki wao.
And that is their circle. Hao ndio marafiki wao. They associate always.
Kila mara wanashirikiana, mipango yao, maakili zao, kila mara inawazia,
Their plans, their minds are always thinking, how better can we serve the Lord?
je, tunaweza mtumikia Bwana bora kiasi gani?
How can we reach out to these people?
Taweza fikia watu hawa jinsi gani?
One day they took me to a certain place.
Siku moja wakanipeleka mahali fulani, nilishangazwa.
I was shocked. I've been in Huruma all these years, but I've never known that there is a place down next to Kiboro
Nimekuwa Huruma miaka hii yote na sijawahi jua kwamba kuna mahali ama kando huko chini na kando na Kiboro
where children of cerebral palsy, they are kept
ambapo watoto walio na ugonjwa wa kifafa wanawekwa na wanahudumiwa.
and they are ministered to. They go for cerebral palsy.
Cerebral palsy, kupooza mgongo, kupooza kwa ubongo.
Kwa ubongo. The children with cerebral palsy.
Watoto wenye ugonjwa wa kupooza kwa ubongo.
There is a unit there
Kuna shule fulani hapo
that people are, they are attending to them.
ambapo watu wanawashughulikia,
But you know them, they are giving them physiotherapy.
na unajua unapatiwa ile huduma ya kiasilia.
But you have even in your phone a decree from the mega prophets.
Nawe uko hata katika uko na simu, katika simu yako tangazo la uponyaji kutoka kwa manabii wakuu wa Bwana.
Nani hana leo tumtumie?
Nani hana leo tumtumie?
Nani hana?
Nani hana?
You have that decree in your phone.
Uko na hilo tangazo katika simu yako.
Do you have that burden that this time round, I want to go there?
Je, uko na mzigo huo? Lakini ya kwamba wakati huu sasa nataka niende pale.
I will not even talk much.
Sitazungumza hata mengi.
I will just put the decree.
Nataka tu niweke hiyo tangazo na wasikize.
And they listen. And we know what that decree can do to those children.
Na tuwajua nini hiyo matangazo inaweza fanya.
There are people here.
Kuna watu mahali hapa wanafanya kazi aina hiyo.
They do such a job. Usidhani they are not employed. They are employed.
Usidhani hawajaandikwa kazi, wameandikwa.
They are employed.
Wameandikwa kazi.
But in their busy schedule, they squeeze in 1 hour.
Lakini katika kushughulika kwao sana, wanaweka katikati saa moja.
They reach out to such people.
Wanawafikia watu wa aina hiyo.
They reach out to the lowly.
Wanawafikia wale walio chini.
You who is seated here, I want you to look at your program from Sunday when we left.
Wewe uliyeketi hapa, nataka uangalie ratiba yako kuanzia Jumapili tulipoondoka, na leo ni Jumapili.
And today is Sunday. What is your circle?
Je, marafiki zako ni kina nani?
Those whom you planned.
Wale ambao umepanga
The whole week you called one another.
wiki nzima uliitana mmoja kwa mwingine.
Maybe you took a cup of coffee.
Pengine mlikunywa kahawa fulani mkipanga.
Planning. Is it drawing you closer to the holiness of Christ?
Je, inakusongeza karibu na utakatifu wa Kristo?
The circle you so much love.
Marafiki ambao unapenda kwa dhati,
You can't sleep until you call them.
hauwezi ukalala mpaka uwapigie simu.
Hope you are planning on how we will do a get one. Menengai 8 is coming.
Natumai mnapanga jinsi watakavyofanya lango la kwanza la Menengai la 8.
Hallelujah.
Haleluya.
And the decrees are here in our phones.
Na matangazo yako hapa katika simu zetu, hayako mbali, tunazo.
They are not too far. We have them. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
These are the people that the Lord is now describing.
Hawa ndio watu ambao Bwana sasa anawaelezea.
They may not have big cars
Huenda wasiwe na magari makubwa kama Red Cross.
like the Red Cross. You know, Red Cross can carry bales of unga.
Unajua Red Cross inaweza beba bales mingi za unga.
If they are diapers, they carry a whole lorry of diapers
Kama ni diapers, wanabeba lori nzima ya diapers na wanapeleka pale.
and they take there. But you realize they are drunkards.
Lakini utagundua kwamba wengine ni walevi,
They are even smoking as they contribute that unga.
hata wengine wanavuta sigara wanapogawa hiyo unga.
So they are just doing, they are just giving out issues, but they are not giving the love of Christ.
Basi wanapeana tu maswala, lakini hawapeani upendo wa Kristo.
Si ni kweli?
Si ni kweli?
What will be the difference between me, who only have one pamper, 20 bob?
Je, tofauti yangu na wao, mimi ambaye niko na pampa moja shilingi 20,
I buy it in a kiosk here in Huruma.
ninunue hapa kwenye kiosk hapa Huruma shilingi 20 peke yake, na niende pale kwenye hospitali
Only 20 bob. And I go to the hospital and bless this mother with this child with only one diaper.
na nimbariki huyu mama na huyu mtoto na pampas moja peke yake.
You don't need a bell.
Hauhitaji bel mzima, hauhitaji lori nzima,
You don't need a lorry. Only one piece of diaper
piece moja tu ya diaper ama mkate mmoja tu na uibebe.
or a loaf of bread. And you carry it. And when you are giving her that loaf, you tell her the Lord loves you.
Na unapompatia hiyo mkate, umwambie Bwana anakupenda.
Even he has sent us the mega prophet.
Na tena ujue ametutumia manabii wakuu.
Listen to this decree.
Sikiza hili tangazo.
And when you play that decree, you realize the Lord is healing some of them there.
Na unapocheza hiyo tangazo, unagundua Bwana anaponya wengine wao hapo.
And then we get the healing Huruma because you are sako.
Na kisha unapata uponyaji hapa Huruma, kwa sababu mzingi
Marafiki zako.
marafiki zako mnaitana moja kwa mwingine, na unapanga na unafika nje.
You called on one another and you planned and you reached out. I want you to look at your circle.
Nataka uangalie marafiki zako, watu wanaokuzunguka.
The people surrounding you. You can't sleep until you call.
Hauwezi ukalala mpaka uwapigie simu.
Do you have this burden?
Je, uko na mzigo huu?
Because there is two groups.
Kwa sababu wako katika makundi mawili.
Matthew chapter 7 verse 21.
Mathayo mlango wa 7:21.
There are two groups in the church.
Ni makundi mawili kanisani.
The Philadelphian church and the evildoers.
Kanisa la Kifiladelfia na watenda maovu.
All of them are serving.
Wote wanahudumu.
Very busy in the house. They don't even have time for themselves.
Wameshughulika sana kwenye nyumba. Hata hawana wakati wa wao wenyewe.
They don't even have time to visit their own family members.
Hawana hata muda wa kutembelea familia zao.
They cannot. In fact, even the father calls.
Hawawezi. Hata baba anapiga simu,
You will always do everything and anything until, Baba, let me just send you this to facilitate your nitakuja. But for today, let me reach out.
anasema kwamba wacha baba, wacha nikutumie tu pesa isimamie hiyo swala, lakini nitakuja. Lakini kwa sasa wacha nifike nje.
But I want us to check in my service.
Bali ningependa tuweze kuchunguza katika huduma yangu.
Am I the Lord, Lord Church?
Je, mimi ndio kanisa la Bwana Bwana,
Or am the church that will enter?
ama mimi ndio kanisa litakaloingia?
And that's why today in this service, in this teaching, we are addressing the issue of obedience.
Na niposa leo katika ibada hii, katika mafundisho haya, twashughulikia swala la utiifu.
The obedience that the Philadelphian church exuded
Utiifu ambalo lilionekana katika kanisa la Kifiladelfia,
that caused the Messiah to commend them.
iliyomsababisha Masihi aweze kuwasifu.
And they are now being promised eternity.
Na sasa wanaahidiwa umilele.
They obeyed his command and ordinances.
Wanatii sheria zake na amri zake.
This generation is known in disobedience.
Hiki kizazi inajulikana katika kutotii wazi wazi.
Openly. They disobeyed the Lord and even the ordinances.
Wanakosa kumtii Bwana na hata amri zake na sheria.
Let me use this example.
Acha nitumie mfano huu.
When the Lord created man, he created a man,
Wakati Bwana alipomuumba binadamu, alimuumba mwanaume, na kisha baada ya hapo
and thereafter, he saw that this man was lonely.
akaona kwamba mwanaume huyu alikuwa mpweke,
Then he created the woman.
na kisha akamuumba mke, mwanamke.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
And so he only created one man for one wife.
Na hivyo basi aliumba tu mke mmoja kwa ajili ya mume mmoja.
When we talk about disobedience, disobeying the ordinances of God, is this issue that is eating up people.
Tunapozungumza kuhusu kutotii amri za Bwana, ni swala hili ambalo linakula watu.
We have never obeyed the Lord's instruction, even in our marriages.
Hatujawahi kuyatii sheria ya Bwana hata katika ndoa zetu.
That's why right now, a man is comfortably marrying another man.
Ndiposa hata sasa hivi mwanamume anamuoa mwanamume mwenzake Akiwa amestaarabika tu,
And they want to serve in the church.
na bado wanataka wahudumu kwenye kanisa.
Yes.
Ndio.
They are fighting so much to get their rights in this nation.
Wanapigana sana sana kupata haki zao katika taifa hili, kana kwamba
As though the Lord who created a man and a woman was so confused.
Mungu aliyeumba mwanamke na mwanaume alikuwa amechanganyikiwa sana.
They have not obeyed the ordinance, the marriage ordinances.
Hawajatii sheria za ndoa.
How do you expect, after showing the entire world
Unatarajia vipi baada ya kuonyesha dunia yote nzima
that you know better than God,
ya kwamba wewe unajua zaidi ya Mungu?
you went for a surgery
Ulienda katika upasuaji
and gouged out your manhood,
na kisha ukaondoa sehemu yako ya uume, ya kwamba ukafanyike mke, mwanamke,
that you become a woman, and so a man can marry you.
ili kwamba mwanamume aweze kukuoa.
And then on that day, you still want to knock.
Na kisha katika hiyo siku unataka bado kubisha,
Oh, we took diapers to the hospital.
oh, tulipeleka diapers kwenye hospitali,
We are the ones who fed the chokoras.
sisi ndio tuliowalisha wale machokora.
I don't know if you are seeing the picture I'm seeing.
Sijui kama unaona hiyo taswira ambayo najaribu kuleta.
How can you stand before the Lord on that day
Unawezaje kusimama mbele za Bwana katika hiyo siku
when you knocked out your Adam's apple,
iwapo ulitoa Adam's apple yako,
koromeo la kiume, that you want to talk like a woman, you want to be married like a woman, you also want to carry a pregnancy like a woman, and yet you are born a man.
koromeo la kiume, ya kwamba unataka uzungumze kama mwanamke, unataka uolewe kama mwanamke, wewe pia unataka ubebe mimba kama mwanamke, na ile hali ulizaliwa mwanaume.
And worst of it all, they are in the church.
Na yote mbaya zaidi, wako kwenye kanisa bado wanataka wahudumu, na usikemee, usiguse hapo.
They still want to serve and don't rebuke. Are you understanding why?
Je, unaelewa kwa nini?
Do you understand why the Lord will have to pour his wrath
Je, unaelewa ni kwa nini Bwana lazima atarusha ghadhabu yake
to the church that will remain at the door?
kwa kanisa ambalo litabaki kwenye lango?
Because you must obey the ordinances of the Lord.
Kwa sababu lazima uyatii sheria za Bwana, sheria ambazo alitupa, kwa sababu
The ordinances that he gave us. Because the hallmark, the true mark of holiness,
utakatifu, ile alama kuu ya utakatifu,
the hallmark that will show that you really are born again,
alama kubwa ya ambayo itaonyesha kwamba hakika umeokoka,
it is obedience to the word of God.
ni utiifu kwa neno la Bwana.
If you are not obeying the word of God,
Iwapo haulitii neno la Bwana,
then you are obeying the devil.
basi unamtii shetani.
That is clear.
Hiyo ni wazi.
We only have two principles.
Tunayo tu kanuni mbili,
Wahusika wawili.
tunao tu wahusika wawili,
You either worship God or worship the devil.
aidha umwabudu Mungu ama umwabudu shetani.
So if you are not obeying the Lord, you will say, be holy because I'm holy.
Hivyo basi iwapo haumtii Bwana, yeye aliyesema kwamba uwe mtakatifu maana mimi ni mtakatifu,
You want to do masturbation silently and still serve.
wewe unataka upige punyeto kisirisiri kisha bado uweze kutumika, ni wazi
It is clear. You are serving the devil and not the Lord.
unamtumikia shetani wala sio Bwana.
This is what the church should aspire.
Hili ndilo kanisa linastahili kufuatilia.
You need to aspire to achieve the holiness of God.
Unastahili kupambana upokee utakatifu wa Mungu,
And it is only when you are obedient to the Lord, then you
na ni wakati tu wewe ni mtiifu kwa Bwana,
can submit to him.
basi unaweza kujitiisha kwake.
When you obey the Lord, then you can submit to him.
Unapomtii Bwana, basi unaweza kujitiisha kwake.
When you don't obey the Lord, it's like you are threatening to reign on him.
Usipomtii Bwana, ni kana kwamba
Tishia kumtawala.
unatishia kumtawala, unatishia kumtawala,
Yes, unatishia kumtawala.
unamtishia kumtawala, kwa sababu
Because he gave us the ultimate prize,
alitupa ile gharama ya juu zaidi, damu ya Yesu.
the blood of Jesus. And when he gave us his blood, and his blood is here, the blood is sufficient.
Na alipotupa damu yake, na damu yake iko hapa, damu inatosha.
Somebody wave at the Lord.
Mtu naweza mpungia Bwana.
The blood of the Lord is sufficient.
Damu ya Yesu inatosha.
So when you as a person, you continue in your immorality,
Hivyo basi wewe kama mtu binafsi unapoendelea katika usherati wako, uko kanisani ndio, basi bali uko katika uasherati, unafanya mambo makubwa,
you are in the church, yes, but you are in immorality. You are doing things big, but immorality, you are still in it.
lakini usherati bado umekwama ndani yake, kwa kiwango kwamba unapokemewa unainuka kupigana, kulinda usherati yako vizuri sana.
To an extent, when you are rebuked, you rise up to fight to protect your immorality. What does that one mean?
Inamaanishaje?
You want to reign above the blood of Jesus.
Unataka utawale juu ya damu ya Yesu.
And that's why on that day, kutawaka.
Ndiposa katika hiyo siku kutawaka.
On that day at that door,
Katika hiyo siku, katika hilo lango.
because the Messiah has been patiently watching.
Kwa maana Masihi amekuwa akitazama kwa subira.
You are doing it in his house, and he's recording.
Unaitenda katika nyumba yake, naye ananakili.
You are dividing his church, and he's wondering, does it mean that my blood cannot save this person?
Unagawanyisha kanisa lake, naye anashangaa. Je, inamaanisha kwamba damu yangu haiwezi okoa mtu huyu?
But I've given him 1 year.
Na nimempatia mwaka mmoja.
I've patiently waited. I've not even struck him.
Nimengoja kwa saburi, hata sijamgonga.
I've never struck him with any disease.
Sijampiga na gonjwa lolote.
In fact, I'm even going to give him a good health this week.
Hata hivyo naenda kumpatia afya nzuri wiki hii.
But when he gives you that good health, then you rebel even more.
Lakini anapokupa hiyo afya nzuri, basi unaasi hata zaidi.
And the Messiah is watching.
Na Masihi anatazama,
And he's writing down, waiting on that day when you will remain at the door,
naye ananakili chini, akingojea siku hiyo ambapo utabaki pale langoni ukisema Bwana, Bwana, kutawaka.
saying, Lord, Lord, kutawaka. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When he says, be holy,
Anaposema iweni watakatifu, kwa maana mimi Bwana ni mtakatifu,
for I, the Lord, am holy. Then if you obey that command, it will help you even in your worship.
basi unapotii amri hiyo itakusaidia hata katika ibada yako.
You can't even claim to be worshiping God
Hauwezi hata kudai kwamba unamwabudu Bwana iwapo wewe ni muasi.
when you are a rebel. Always rebelling.
Kila mara unaasi.
Do you know you're not worshiping God?
Je, unajua kwamba haumwabudu Bwana?
Rebellious are not worshippers of God.
Watu waasi sio waabuduo wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you aware?
Je, una habari?
When Korah, Dathan, and Abiram rebelled against Moses,
Wakati Kora, Dathan na Abiramu waliasi dhidi ya Mose, wao sio waabudio wa Mungu, walizikwa.
they are not worshippers of God. They were buried. Hallelujah.
Haleluya.
If you are not obeying the Lord, you cannot even dream of worshiping him.
Iwapo haumtii Bwana, hauwezi hata ota kumwabudu.
You cannot. You will be doing lip service and worshiping the thing you value, the immorality you value,
Hauwezi. Utakuwa unafanya ibada ya mdomo na kuabudu ile kitu ambayo unadhamini, ile usherati ambayo unadhamini, ile siasa ambayo unaithamini.
the politics you value. You know, there are people who just love politics.
Unajua kuna watu wanapenda tu siasa.
If you say this, they say this.
Ukisema hii wanabadilisha hivi.
And they're in the church.
Na wako tu kanisani,
They are not even considering how is the Messiah seeing this.
wala hawajalishi kwamba je, Masihi anaona hivi vipi.
All they want is to, you know, this you say this, you say this, you say, until you wonder, why are you in the church?
Unasema hii, wanasema mpaka unashangaa, je, mbona uko kanisani?
Parties are many. Vyama viko vingi huku nje.
Vyama viko mingi huku nje vya siasa.
Vya siasa. Why are you, and I can see you are a professional siasa.
Na wewe naweza ona kwamba wewe ni mwanasiasa wa kitaalamu.
Why can't you go in the right place?
Mbona usiende mahali panapostahili?
The word of God, you cannot come and try twisting it. Every now and again you twist it. You just want to twist it every now and again.
Hauwezi shinda ukikunja kunja, ukikunja neno la Mungu, ukijaribu kuikunja na kuikunja.
Precious people.
Watu wa dhamani, katika maandiko yote,
In all the scriptures, sermons, the sermons, mahubiri, the miracles, all these things are supposed to direct us to the Messiah.
mahubiri, miujiza, mambo haya yote yanastahili kutuelekeza kwa Masihi.
When you see a miracle, all that the Lord wants is us to obey him.
Unapoona muujiza, yote ambayo Bwana anataka ni kwamba sisi tuweze kumwabudu, kumtii.
I told you yesterday I was in Nakuru.
Niliwaambia kwamba hapo jana nilikuwa hapo Nakuru, miujiza tuliyoyaona,
The miracles we saw, the celebration that we had, all these are supposed to now help us.
sherehe tulizokuwa nazo,
After all is said and done, how
yanastahili kutusaidia baada ya yote kufanywa na kutendwa.
am I holy?
Je, mimi ni mtakatifu vipi?
Traveling all the way to Nakuru.
Kusafiri kote kote hadi Nakuru,
And then in the streets of Nakuru, we had to stop all the vehicles.
na kisha kwenye mitaa ya Nakuru ilibidi tusimamishe magari yote.
Ukimwi imepona. Ukimwi imepona.
Ukimwi umepona, ukimwi umepona, ukimwi umepona.
Ukimwi umepona. Ukimwi imepona. After saying that,
Baada ya kusema hayo, pengine wewe ni Chief Anla kama umeifanya.
maybe you are a chief handler. Let me use my son. You have done it. How holy are you?
Je, wewe ni mtakatifu kiasi gani?
How is this miracle drawing you to the holiness of the Lord?
Je, muujiza huu unakuvuta vipi katika utakatifu wa Mungu?
How is this miracle helping you to obey the Lord?
Miujiza hii inakusaidia vipi kumtii Bwana?
Hallelujah. The Lord Jesus, he wants us to submit to him.
Haleluya. Bwana Yesu anataka tuweze kujitiisha kwake,
And obedience is the only sign that you have submitted to Christ.
na utiifu ndio ishara pekee ya kwamba umejisalimisha kwa Kristo,
That you have submitted to his lordship.
ya kwamba umejisalimisha katika ubwana wake,
You have submitted to his instruction.
umejisalimisha katika maagizo yake.
So if at all the difference between me and Mama Abiero can cause me to disobey the Lord.
Basi tofauti yangu kwa mfano na Maabero inaweza kunisababisha nikose kumtii Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because we had wrangles, and then I go ahead and disobey the Lord
Kwa maana tulikuwa na kuvutana, na kisha niende na nikose kumtii Bwana kwa kuwa mwenye matukano ama msherati ama hata mwenye ufisadi,
by becoming abusive or immoral or corrupt, just because somebody, tulikosana na nani.
kwa sababu tu tulikosana na nani.
How am I submitted to the Lord?
Je, nimejitiisha vipi kwa Bwana?
You are submitting to the person whom you always wake up and serve.
Wewe hujitiisha kwa yule mtu ambaye kila mara asubuhi unaamka na kumtumikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
If you want to know somebody who is serving immorality,
Ukitaka kujua mtu ambaye anatumikia usherati,
and immorality is the God in his life,
na usherati ndio Mungu katika maisha yake,
the last thing he watches in his phone before he sleeps
kitu cha mwisho anachotazama kwenye simu yake kabla alale ni pornografia.
is the pornography. In fact, usingizi ndiye itamchukua, simu itaanguka tu hapo hivyo.
Simu itaanguka tu hapo hivyo,
When he's still watching what? Pornography.
angali bado anatazama pornografia.
And in the morning, the first thing,
Na asubuhi jambo la kwanza,
he will never wake up and pray.
hata waiamka na kuomba,
The first thing is still that phone.
kitu cha kwanza bado ni hiyo simu.
Aluta continua.
Aluta continua.
Tunaendelea na yale tuliachia.
Tunaendelea na yale ambayo tuliachia, pornografia.
Pornography. That person is really serving immorality.
Mtu huyo hakika anatumikia usherati,
And the fruit will be seen very soon.
na tunda itaonekana hivi karibuni.
You can never hide disobedience in your salvation.
Hauwezi ficha kutotii katika wokovu wako,
However humble you look like at your face,
hata kama unaonekana mnyenyekevu kiasi gani katika uso wako, ni inahusisha tu muda kidogo tu.
it is just matter of time. And I thank God in this ministry, you will never hide sin.
Nashukuru Bwana katika huduma hii hautawahi ficha dhambi.
It's just matter of time.
Inahusisha tu wakati.
At a particular time, lazima italipuka.
Kwa wakati mmoja lazima italipuka.
The Lord will just cause you one day, you post that immorality thing on the wall until you wonder, na sasa nilituma aje?
Bwana atakusababisha tu siku moja upost tu kwenye wall na ushangae nilituma aje.
Mzee Aduda anashindwa na huyu mtu. Umetuma nini? What is your intention? Tukifuatilia kumbe this one is just pornography is his meal.
Pornografia ndio chakula chake.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
When you submit to the Lord, it means that you are obedient to him.
Unapojitiisha kwa Bwana inamaanisha kwamba wewe ni mtiifu kwake.
And so that obedience is a sign that you are submitted to the Lordship of Christ.
Na hivyo basi huo utiifu ni ishara kwamba umejisalimisha kwa ubwana wa Kristo.
When we now obey the Lord and obey his command, that is evident that we have faith in him.
Sasa tunapomtii Bwana na kulitii amri yake, ni wazi kabisa kwamba tuko na imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Faith in the Lord.
Imani katika Bwana.
Whom do you believe in?
Je, unaamini nani?
Whom do you have faith in?
Je, uko na imani kwa nani?
When you are disobedient,
Ukiwa wewe si mtiifu,
then you have not obeyed the Lord. Si ni kweli?
basi haujamtii Bwana.
It therefore means you don't have faith in the Lord.
Hivyo basi inamaanisha hauna imani katika Bwana.
You only have faith in the things that you think, if this one will be done, then I will be okay.
Uko na imani kwa kusema kwamba
Hiki kikitendeka, basi nitakuwa sawa.
hiki kitendeka basi nitakuwa sawa.
You look at the faith that Abraham, our father, had.
Unatazama imani ambayo Abrahamu baba yetu alikuwa nayo.
Our father Abraham is the best example when it comes to faith.
Baba yetu Abrahamu ndiye mfano hasa inapokuja kwa masuala ya imani.
When the Lord tested his faith,
Wakati Bwana alipojaribu imani yake,
he was ready to stand by the words of the Lord.
alikuwa tayari kusimama na neno la Bwana.
Obedience is a true sign that you are righteous.
Utiifu ni ishara kweli ya kwamba wewe ni mwenye haki.
Whenever the Lord gives an instruction
Kila mara Bwana anapotoa amri
and you find yourself not obeying it.
na kisha unajipata kwamba hauitii.
For example, he has just told us to be holy because he is holy.
Kwa mfano ametuambia kwamba tuwe watakatifu maana yeye ni mtakatifu.
And we have been helped in this ministry like ladies, we dress holy.
Na tumesaidiwa katika huduma hii kama wanadada tunajivika kwa utakatifu.
And the Lord has given us instruction on how to dress.
Na Bwana ametupa maagizo ya jinsi ya kujivika.
Whenever you disobey that instruction,
Kila mara unapokosa kutii maagizo hayo,
it is obvious that you are not righteous.
ni wazi ya kwamba wewe si mwenye haki.
So however much you would shout and tell people that you are from this ministry,
Kwa hivyo basi, hata kama utapaza sauti na kusema kwamba uko katika huduma hii,
all that you are doing is vanity of vanities.
yote ambayo unayosema ama unayoyatenda ni bure na ubatili.
On Sunday,
Jumapili,
somebody, I want us to be on the same page.
ningependa tuwe katika ukurasa mmoja mtu.
I can see somebody. Anyway, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
On that Sunday, I heard the Spirit of the Lord say
Katika hiyo Jumapili nilisikia Roho wa Bwana akisema
that the church that will remain at the door,
ya kwamba kanisa litakalosalia pale langoni, hiyo ndio siku ambayo watagundua
that is the day they will realize that when people are tying their hair,
ya kwamba wakati watu watakapofunga nywele, walipokuwa wanafunga nywele zao,
walipokuwa, they were obeying Christ and they were entering heaven.
walikuwa wanamtii Kristo na walikuwa wanaingia mbinguni.
And so I asked myself, but that is, it may look small.
Na hivyo basi najiuliza, inaweza onekana kwamba ni jambo kidogo hivi, kufunga tu nywele, hiyo tu pekee.
Kufunga tu nywele. Only that. But kumbe that is, it shows that you are disobedient to the Lord.
Kumbe hiyo inaonyesha kwamba sisi sio watiifu kwa Bwana.
Blessed people, I started checking in my life.
Watu wabarikiwa. Nilianza kuchunguza katika maisha yangu.
I started counting from the time I entered the ministry.
Nilianza kuhesabu kutoka wakati ambao niliingia katika huduma.
And I started seeing the way I went from one meeting to the other.
Nami nikaanza kuona jinsi nilivyoenda kutoka kwa mkutano mmoja hadi mwingine.
I remember going to Afraha Stadium.
Nakumbuka kwenda pale Afraha Stadium.
I remember going to Eldama Ravine.
Nakumbuka kwenda Eldama Ravine.
I remember going to Kapkatet.
Nakumbuka kwenda kule Kapkatet.
I remember going to meetings after meetings.
Nakumbuka kwenda kwa mikutano baada ya mikutano.
When I got married, I could not leave my children back.
Nilipoingia katika ndoa, singeweza kuwaacha watoto wangu nyuma kwa wiki yote nzima.
For a whole week, I lock my door.
Nafunga lango langu, nachukua watoto wangu
I take my children and stay in a field, open field.
na kuketi na kuishi katika uwanja ulio wazi.
No mosquito net.
Hakuna mosquito net.
I sit down with my children and saying I'm in the ministry.
Ninaketi chini na watoto wangu na kusema kwamba niko katika huduma,
Whether there is a funeral at home and the meeting is on, I will send my apologies there.
hata kama kuna matanga nyumbani na mkutano unaendelea, nitatuma hudhuru zangu pale, lakini niko mwaminifu nikifuata huduma ya Bwana,
But I'm faithful, following the ministry of the Lord, calling myself Mutu wa Toba.
nikijiita mtu ya toba,
I close my business.
ninafunga biashara zangu.
Do you know what it means to close a business in town for 1 week?
Je, unajua inamaanisha nini kufunga biashara wiki moja kule town?
A whole week.
Wiki yote nzima.
Why?
Kwa nini?
I'm going to the meeting of the Lord.
Ninaenda kwenye mkutano wa Bwana.
I'm going to the meeting of the Lord.
Ninaenda kwenye mkutano wa Bwana.
In fact, we always say, I'm going to the mountain of the Lord.
Hata hivyo huwa tunasema ninaenda katika mlima wa Bwana.
I sit down with my children.
Ninaketi chini na watoto wangu.
No good food.
Hakuna chakula kizuri.
The water, ukienda kwa line ya maji ndio hiyo.
Ukienda kwenye line ya maji ndio hiyo.
To the toilet, the line is there.
Kwenye choo line iko hapo.
But I persevere.
Lakini navumilia.
But on that day, ati kitambaa tu, only kitambaa may cause me not to enter.
Lakini katika hiyo siku ati kitambaa tu, kitambaa peke yake inaweza kusababisha nisiingie.
Only the disobeying a simple thing of not tying my hair, of not obeying the instruction, it cut me.
Kutotii tu jambo kidogo hivi, ya kutofunga kichwa changu, ya kutotii maagizo,
It cut my heart.
ilinikata moyo wangu.
I don't know about you.
Sijui kukuhusu wewe.
I counted on the many days,
Nilihesabu siku nyingi, miaka mingi
the many years I've claimed to be serving the Lord.
ambazo nimedai kumtumikia Bwana.
Kumbe when I disobey and I think it's a small thing,
Kumbe ninapokosa kutii na nidhani kwamba ni jambo kidogo,
you think it's a small thing.
unadhani kwamba ni kitu kidogo tu,
You even bring rancors in your meeting.
hata unaleta mabishano katika mkutano na unadhani kwamba ni jambo kidogo,
And you think it's a small thing. But the sacrifice you've done is so humongous.
lakini ile Dhabihu uliyotoa ni kubwa sana.
I've not counted on the many support you've supported the widows,
Sijasahau hata vile umesimama na wajane, mambo uliyotenda kanisani.
the things you have done in the church. But a little small thing like tying your hair,
Lakini jambo kidogo hivi kama kufunga kichwa chako,
a very small thing you'd call small,
jambo kidogo hivi ambalo ungeliita kidogo sana, kutoitii sauti ya Bwana,
disobeying the voice of the Lord, disobeying the calling of the Lord.
kutotii mwito wa Bwana.
You have done all this, but on that day, he will turn and say, away from me, you evildoers.
Umefanya haya yote, lakini hiyo siku atageuka na akwambie, ondoka kwangu enyi watenda maovu.
We will continue and learn how come that somebody can start well and do all this and still become an evildoer.
Tutaendelea na kujifunza imekuwaje ya kwamba mtu anaweza anza vyema na afanye haya yote na tena bado afanyike mtenda maovu.
As I invite the worship team.
Ninapoalika kikundi.